I was so glad to meet Bishop Malasusa the other day.
Nilifurahi sana kumuona Askofu Malasusa siku.
And in fact, we have been in contact.
Tumekuwa katika mawasiliano pamoja.
So I will be seeking also his advice from time to time.
Kadhalika nimekuwa nikitafuta ushauri wake mara mara.
And all the different, on Thursday we met with leaders from different denominations.
Na siku ya Alhamisi tulikutana na viongozi wa madhehebu mbalimbali,
Moravians.
maeneo mbalimbali.
They have a great revelation about the Great Commission.
Walipata mafunuo makubwa sana juu ya agizo kuu.
We Anglican bishop
Maaskofu wa Anglikana
and their Roman Catholic representative
na wawakilishi wa kanisa la Katoliki na ndugu zetu wa Mennonite
and a Mennonite. Oh, they will be happy in Canada because there are many Mennonites.
watafurahi sana kule Canada kwa sababu kuna Wamennonite wengi Canada.
So when I tell them in Canada, I found a Mennonite
Kwa hivyo kule Canada wa Mennonite, watu wa Dar es Salaam watafurahi sana na Wapentekoste wengi kadhalika.
in Dar es Salaam, they will be very happy. And many Pentecostals. And it's a joy to share with you.
Ni jambo la furaha sana kushirikishana pamoja.
Amen.
Amen.
Amen. You take a seat for a moment. Let me just talk to you.
Basi tafadhali tukae.
Talk to you a little bit. Then we might stand up again.
Tutazungumza dakika alafu tutasimama tena baadaye.
And so we are thinking in terms of two events. Two events.
Tunawaza juu ya matukio mawili.
And I'll tell you why I'm here in a moment.
Na nataka nikwambie kwamba kwa nini kwa wakati huu, wakati mahali hapa.
You say thank you for coming. Some of you say nicely.
Wengine mnasema asanteni kwa kuja, kwa lugha nzuri sana.
But I say don't thank me.
Na mimi napenda nikwambieni msinishukuru mimi.
I'll tell you why.
Nitakwambieni kwa nini.
I see my friend Bishop Joseph right there in the front as well.
Namuona ndugu yangu Askofu Jotham yuko hapa mbele.
And I shouldn't mention names because I will forget many names, so sorry.
Sipendi kutaja majina kwa sababu majina mengi nimeyasahau, samahani sana.
But we are planning, with your permission, two events.
Tunapanga kwa ruhusa yenu matukio mawili
An all Tanzania Gospel Revolution Seminar.
kwa ajili ya semina ya mapinduzi ya Injili kwa Tanzania nzima.
We will be inviting pastors
Tutakuwa tukiwaalika wachungaji
from all over Tanzania.
kutoka katika nchi nzima ya Tanzania,
And then you receive the little brochure about that.
na utapokea kijarida kidogo juu ya hilo.
I will be bringing some people with me.
Nitakuwa ninakuwa naambatana na ndugu kadhaa pamoja nami.
We are looking for a gospel revolution.
Amen.
Tunatazamia kuwa na mapinduzi ya kiinjili.
I didn't say revival.
Sikusema uamsho, sikusema kufanya upya, sikusema kuburudishwa, nimesema mapinduzi.
I didn't say renewal. I didn't say refreshing. I said a revolution. Refreshing you need every day.
Kuburudika unahitaji kila siku,
Renewal you need every week.
kufanya upya unahitaji kila juma,
But you don't need a revolution every week.
lakini unahitaji mapinduzi kila juma,
You don't need a revolution every year.
unahitaji mapinduzi kila mwaka,
Maybe once in a generation,
pengine mara moja katika kizazi kimoja lazima kuwe na mapinduzi.
there must be a revolution. And so our vision, we love revival.
Kwa hivyo tunapenda sana uamsho,
We love refreshing.
tunapenda sana kuburudishwa,
But we are coming here for a gospel revolution
lakini tunakuja mahali hapa kwa ajili ya mapinduzi ya Injili, kwa ajili ya Tanzania yenyewe.
for Tanzania's sake. And I'm bringing some friends with me.
Na nitakuja na baadhi ya rafiki zangu pamoja nami.
The first one, Stefan Edefors.
Wa kwanza ni Stefan Edefors.
I don't know anyone like him in the whole world.
Sifahamu mtu kama yeye dunia nzima.
He conducts gospel festivals, campaigns.
Yeye anafanya mikutano ya sherehe za Injili.
He has built churches,
Amejenga makanisa, amepanda makanisa,
but he also has a great anointing for business,
lakini kadhalika ana upako usio kawaida wa biashara kwa ajili ya mambo ya hekima ya kifedha.
for financial wisdom. He has built up a business with 500,000 representatives all over the world.
Ametengeneza biashara yenye wawakilishi zaidi ya 5,000 ulimwenguni pote.
And I called him and I said,
Na mimi nikawaita hao
I told him about the seminar,
nikawaambia juu ya semina hizi,
and I said, God's hand is on Dar es Salaam and Tanzania.
Nikawaambia mkono wa Bwana uko Tanzania, jiji la Dar es Salaam.
I want you to come and I want you to impart,
Na kutakeni mje. Nataka mwekeze.
because I think this is going to be an explosion of increase in your life.
Kwa sababu hii itakuwa ni mfumko wa ongezeko katika maisha yenu.
Amen.
Amen.
Amen. I don't know any other ministry in the world who is so unique.
Sijui huduma nyingine ya hapa duniani ambayo ni ya kipekee namna hii.
Then a pastor from one of the largest churches in Canada, powerful in the gifts of the Holy Spirit, he will be here.
Na mchungaji mwingine kutoka katika kanisa moja wapo kule Canada mwenye nguvu ya upako mkubwa sana katika upako wa vipawa vya rohoni, naye pia atakuja.
And then you saw a picture of the Pope, Pope Francis.
Alafu kadhalika muona picha ya Papa.
He will not be here.
Yeye hatakuja.
Well, he may be coming, I don't know.
Anaweza aje, sijui.
But the only picture I have of my friend Brian Stiller is when he visited with the Pope in the Vatican.
Lakini picha pekee iliyokuwa naye ndugu yangu huyu Brian Stiller,
So you can look at all that.
picha yake ni pamoja na Papa. Kwa hivyo unaweza kuwaona hao wote.
And we're going to be starting on Tuesday
Tutakwenda kuanza siku ya Jumanne jioni, Jumanne,
in the evening, then all day Wednesday.
alafu siku nzima ya Jumatano
We're going to have sessions morning, afternoon, night.
tutakuwa na vipindi vya asubuhi, mchana na jioni,
And then people will receive lunch and supper.
na watu watapata chakula cha mchana na cha jioni kadhalika.
And then on Thursday morning,
Alafu asubuhi siku ya Alhamisi tutamaliza,
we will finish. And then we will go to the opening of the festival.
alafu tutakwenda kufungua hilo tamasha.
Amen.
Amen.
Amen. So I want you to see this. Then the festival is the second event.
Kwa hivyo ile tamasha litakuwa ni tukio la pili baada ya hii ya kwanza.
And amen.
Amen.
Stand together one more time.
Hebu tusimame pamoja kwa mara moja tena.
Stand with me right now.
Simama pamoja nami sasa.
Father, I thank you in the name of Jesus.
Baba, nakushukuru katika jina la Yesu.
I thank you for the Holy Spirit being our helper.
Nakushukuru kwa Roho Mtakatifu kuwa msaidizi.
I thank you for something powerful happening in our hearts this morning.
Nakushukuru kwa jambo lenye nguvu linalotokea katika mioyo yetu asubuhi ya leo.
I thank you, Holy Spirit, that you are my helper.
Nakushukuru Roho Mtakatifu kuwa msaidizi wangu.
In the name of Jesus, we receive now.
Katika jina la Yesu tunapokea sasa.
Amen.
Amen.
Give the Lord another big praise.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Give the Lord a big hand.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Amen.
Amen.
You may be seated for a little bit.
Naweza kuketi kwa muda kidogo.
Why did I come here today?
Kwa nini nimekuja mahala hapa siku ya leo?
I can never remember doing what I'm doing here today.
Siwezi kukumbuka kile ambacho nakifanya mahala hapa siku ya leo.
When I go to a city to conduct a campaign,
Ninapokwenda katika jiji kufanya tamasha au kufanya kampeni,
I've been in countries all over the world.
nimekuwa katika nchi mbalimbali ulimwenguni mote.
I never go ahead.
Siendi, sitangulii mimi kule.
I don't have the time.
Sina huo muda wa kufanya hivyo.
So I send one of my representatives,
Kwa hivyo kawaida namtuma mwakilishi wangu mmoja wapo, na wao wanakutana na wachungaji,
and they meet with the pastors. And sometimes they meet with the prime minister.
wakati mwingine wanakutana na mawaziri wakuu, wanakutana na askari,
And they meet with the police. And they meet with the stadium people.
wanakutana na watu wa viwanja.
So why am I here?
Kwa hivyo kwa nini mimi niko hapa?
Because last October,
Kwa sababu mwezi wa 10 mwaka wa jana
the Holy Spirit began to speak to me
Roho Mtakatifu alianza kusema nami juu ya jiji la Dar es Salaam.
about Dar es Salaam. I have been to Dar es Salaam.
Nimepata kuwepo Dar es Salaam.
If you're going to clap, you do a good clap.
Kama piga makofi basi piga vizuri makofi yako.
Otherwise, I knew a little bit about Dar es Salaam,
Nilijua kidogo juu ya Dar es Salaam,
and it was a burden from the Lord.
na ulikuwa ni mzigo kutoka kwa Bwana.
I began to look at the map of Dar es Salaam.
Nikaanza kuitazama ramani ya jiji la Dar es Salaam.
I've been here several times, but I didn't know there was Itala and Kinondoni and Temeke and Kigamboni. I didn't know all these places.
Nimekuwa mara nyingi mara kadhaa mahali hapa, sikujua kwamba kuna maeneo ya Ilala, Temeke, Kinondoni, Kigamboni na kwingineko huko, sikujua hapa.
I just looked at that.
Nikawa natazama tu ile ramani.
I said, Lord, why are you speaking to me about Dar es Salaam?
Nikamwambia Bwana, kwa nini unanena nami juu ya Dar es Salaam?
I mean, I go to many cities, but
Nimekuwa na kuwepo katika miji mingi sana.
then I began to read about Dar es Salaam.
Nikaanza kusoma juu ya Dar es Salaam.
And of course, I know you are on the coast.
Na sababu najua nyie mko mwambao.
And on the coast of Tanzania, there are many Muslim friends.
Na kwenye mwambao wa Tanzania kuna marafiki zetu wa Kiislamu si wachache,
Like Tanga, Mtwara,
kama kule Tanga na kule chini Mtwara
and then up the coast.
na kule juu zaidi kwenye pwani.
So I know. Then I found out that Dar es Salaam
Nikagundua kwamba Dar es Salaam
is the second fastest growing city in the world.
ndio mji wenye kukua, ni mji wa pili kwa kasi ya ukuaji dunia nzima duniani kwa sasa.
In the world. According to the latest, in the region, 7,405,000 people.
Kulingana na watu katika eneo, katika jiji hili watu milioni 7 na 300.
In 12 years,
Katika miaka 12
there'll be 13.4 million people.
kutakuwa na watu takriban 13.4 milioni.
Now, if you're from Kenya, don't be angry with me.
Kwa hivyo kama unatokea Kenya, tafadhali usinikadirikie, na wapende ndugu zangu wa Jamhuri ya Kenya.
I love Kenya. But I looked at Nairobi.
Lakini nikatazama jiji la Nairobi miaka 20 iliyopita,
20 years ago, Nairobi and Dar es Salaam,
Nairobi na Dar es Salaam hapa walikuwa wako karibu sana,
they were very close. Very close to the same amount of people.
walikuwa karibu sana kwa idadi ya watu.
I don't know why.
Sijui ni kwa nini
Dar es Salaam is growing, growing, growing.
Dar es Salaam inaendelea kukua na kukua na kukua zaidi.
So last October, the Lord was speaking to me.
Kwa hivyo mwezi wa 10 mwaka wa jana Bwana alikuwa akisema nami,
And I was reading about all these things.
nami nilikuwa nasoma juu ya hayo yote,
And I began to see God's purpose.
na nikaanza kuliona kusudi la Bwana,
And then I thought, from all over Tanzania, people are moving.
na nikawaza
They're moving to Dar es Salaam.
kutoka nchi nzima ya Tanzania watu wanakuja Dar es Salaam.
Many of the people who lived here for many generations are Muslim friends.
Watu wengi wanaoishi maeneo haya ni ndugu zangu wa Kiislamu.
And I thought, now in Dar es Salaam,
Nikaanza kuwaza kwamba sasa katika jiji la Dar es Salaam
that there are so many Christians
wapo watu wengi ambao ni Wakristo,
that you can have a crusade every week.
kwamba unaweza ukawa na mkutano wa crusade takriban kila juma,
And have a different preacher every week.
na ukawa na mhubiri tofauti kila juma, na ukaweza kuwa na mkutano mkubwa tu,
And you can have a crowd, and Christians can go to crusade
na watu wanaweza kwenda kwenye crusade juma hili, juma moja,
one week, and they go to another crusade next week.
na watu wakaenda kwenye crusade nyingine juma linalofuata,
And we can do this all year long.
na tunaweza kufanya namna hii mwaka mzima.
And the Muslim people,
Na Waislamu
millions of them, oh, few will come,
kwa mamilioni yao, wachache tu watakaokuja,
but they remain untouched.
lakini wanabaki bila ya kufikiwa,
And the city's growing.
na wanamji unazidi kukua.
So the Lord was speaking to me.
Kwa hivyo Bwana alikuwa anasema nami, na ndio maana niko mahala hapa.
And that's why I'm here. Bishop Amen. Masota, who I love so much, he said, crusade, not crusade.
Ndugu yangu Askofu Mwasota ambaye anasema juu ya crusade,
So why don't I call it a crusade?
kwa nini siiti mikutano yangu crusade?
Because to our Muslim friends, that's a negative word.
Kwa sababu ndugu zetu Waislamu hilo ni neno ambalo lina maana hasi kidogo.
It's like jihad.
Kwao neno crusade tafsiri yake kwa lugha ni jihadi, kama tafsiri ya jihadi.
Like a jihad. Imagine if I come to Dar es Salaam for Peter Youngren jihad.
Kwa hivyo unapokuja Dar es Salaam ni kwa ajili ya jihadi ya Peter Youngren.
I don't think you would be very happy here.
Sidhani kama utafurahi sana.
So I'm not looking to make enemies.
Kwa hivyo sitazamii mimi kutengeneza maadui.
I preach the uncompromising gospel.
Mimi nahubiri ile injili ambayo haikuwashiwa,
But I'm not seeking to make enemies.
lakini sitafuti kutengeneza maadui,
Because Solomon said a wise person makes friends.
kwa sababu Sulemani akasema kwamba mtu mwenye hekima hufanya marafiki,
And Jesus is a friend of sinners.
na Yesu ni rafiki wa wenye dhambi.
So I'm glad to be here at the Aga Khan Center
Kwa hivyo niko mahali, niko na furaha kuja hapa mahala ambapo ni kituo cha Aga Khan.
and tell you that Jesus is Lord in Dar es Salaam.
Amen. Yesu ni Bwana Dar es Salaam.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
So before the seminar in June,
Kwa hivyo kabla ya semina June,
we're going to have a friendship dinner.
tutakuwa na chakula cha jioni cha kirafiki.
I do this in Pakistan,
Nalifanya hili kule Pakistan,
in
Amen.
kule katika nchi ya Indonesia,
Indonesia, in northern Nigeria with the Hausa people,
kaskazini mwa Nigeria, ndugu zetu wa Hausa kule,
Father, may grace upon him.
with the emirs and the
Be upon us now. Release the
na
imams and the
grace upon him, O God.
wale maemirs na wale maimamu wakuu wa
mullahs.
Naomba neema ya Bwana.
watu kule.
I'm going to invite the Muslim leaders.
Tutakwenda kualika ndugu zetu viongozi wa Islamu,
And some of you will be there.
na baadhi ya kwenu nyie mtakuwa hapo, na
And we're going to give them dinner.
Amen.
tutawapatia chakula cha jioni,
And they each get to speak a little bit.
na kila mmoja wao atapata kunena mawili matatu, alafu nitawapatia habari njema.
And then I'll preach the gospel.
Amen.
Now, I was coming from Istanbul on Wednesday,
Nilikuwa ninaanzia safari kutoka Istanbul
and I'm sitting there on the Turkish airline,
na nilikuwa kwenye ndege ya shirika la ndege la Turkish,
and a Muslim man sits down beside me.
na ndugu yangu mmoja Muislamu akakaa kando yangu mimi.
He had a white robe and a nice white hat.
Alikuwa na kanzu yake nyeupe na alikuwa na barakashia yake nzuri.
So I knew he was not Pentecostal immediately.
Nikajua kwamba huyu bwana sio Pentecost.
My prophetic gift told me he's not Pentecostal.
Amen.
Karama yangu ya kinabii ikaniambia bwana sio Pentecost.
So he looked at me.
Akanitazama
He said, I've seen you somewhere.
akasema, wewe nishakuona, wewe nishakuona mahala.
So he began to talk.
Akaanza kuongea.
I found out he works at the Mufti's office.
Nikagundua kwamba huyu bwana anafanya kazi kwenye ofisi ya mufti.
And this man is coordinating all the Hajj of Muslim friends going to Mecca. He is the coordinator for all of Tanzania, for all the Hajj.
Yeye ndiye mtu ambaye anaratibu safari za hija kwa hapa nchini Tanzania, Tanzania kote ndiye anaratibu.
And I already invited him. He's coming to my friendship dinner.
Na nikasema kwamba nitamwalika na yeye aje pamoja na rafiki zangu chakula jioni.
And he's going to invite the Mufti.
Atamwalika na mufti.
Amen.
Because we got the gospel for everyone.
Amen. Amen.
Kwa sababu tunataka kuwa na urafiki wa kiinjili.
So I wanted to sleep on the plane, but instead I was preaching Jesus to this Muslim friend.
Kwa hivyo nikataka kusinzia kidogo kwenye lakini badala yake nikawa namhubiri Yesu kwa yule rafiki yangu
Amen.
Oh, hallelujah.
Muislamu.
Amen.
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 And so we're calling this a festival.
Kwa hivyo tunaita tamasha.
I'm going to do some things.
Na tutakwenda kufanya mambo kadhaa.
Bishop Charles told you I do some things.
Kuna Askofu Charles amekuambia ni kwamba nafanya mambo kadhaa wa kadha.
I will have one advertisement going to all you nice Christians.
Nitakwenda kutoa tangazo moja,
And then I'm going to send out advertisement to the Muslim community
alafu tutakwenda kutoa tangazo kwa ajili ya ndugu zangu wa Kiislamu,
to make them feel welcome.
kuwafanya wajisikie wamekaribishwa,
Because I believe when Jesus died,
sababu naamini kabisa kwamba Yesu alipokufa, damu yake ilipomwagika
when his blood was shed, it was not for our sins only, but for the sins of the whole world.
haikuwa kwa ajili ya dhambi za kwetu sisi, bali kwa dhambi za ulimwengu mzima.
Amen.
Oh, give Jesus praise.
Patie Bwana Yesu sifa.
Give Jesus praise.
Patie Bwana Yesu sifa.
Give Jesus praise.
Patie Bwana Yesu sifa.
I'll tell you what I come to. I come to give you a message.
Hebu nimekuja kukupatieni ujumbe. Kwa nini nimekuja kuwapa ujumbe huu?
Once a person or a city sees Jesus, you will never be the same.
Mtu au jiji napomuona Yesu hatakuwa au halitakuwa hilo jiji tena kama lilivyokuwa.
Amen.
Once you see Jesus,
Pindi unapomuona Yesu,
you can never be the same.
Amen.
huwezi kuwa tena ulivyokuwa.
Simon Peter, he saw Jesus.
Simon Petro alimuona Yesu
And he said, I'm afraid.
akasema, naogopa, hebu ondoka kwangu.
Depart from me. And Jesus says, be not afraid.
Mpaka Yesu akamwambia, usiogope, nifuate.
Follow me.
Amen.
But then many years later,
Lakini miaka kadhaa baadaye
Simon Peter had become very religious.
Simon Petro akawa mtu wa kidini sana.
And Jesus had gone back to heaven.
Na Yesu alipokuwa anarudi nyumbani mbinguni,
So Jesus could not talk to him face to face.
na kwa hivyo Yesu hakuweza kuonana naye uso kwa uso tena,
But he came from heaven
lakini alishuka kutoka mbinguni
Amen.
to speak to Simon Peter
aje aseme na Simon Petro,
and showed him a vision.
and showed him a vision.
Akamwonyesha maono,
Do not call any person unclean.
akamwambia usimuite mtu yeyote najisi,
Do not call any person unclean.
usimuite yeyote najisi,
I don't call any person unclean.
simwiti mtu yeyote najisi.
People's eyes have been darkened. They do not see the gospel.
Macho yake yametiwa giza asiweze kuona,
But Jesus' blood was shed for everyone.
lakini damu ya Yesu ilimwagika kwa kila mmoja.
John saw Jesus in person.
Yohana alimuona Yesu yeye mwenyewe binafsi,
But then after Jesus had gone to heaven,
lakini baada ya Yesu kuwa amepaa juu kwenda mbinguni,
he saw Jesus again.
alimuona Yesu kwa mara nyingine,
And he said, I fell at his feet as though I were dead.
akasema nalianguka miguuni pake kama nimekufa.
And he laid his hand upon me.
Akaweka mikono yake juu yangu,
And he said, I am he who was dead, but I'm alive forevermore.
akamwambia nalikuwa nimekufa, lakini sasa ni hai milele.
The people in Galatia,
Wale watu kule Galatia,
that's not Jerusalem, that's Galatia.
hiyo sio Yerusalemu, kule Galatia, Paulo anasema
Paul says, you saw Jesus Christ publicly portrayed as crucified.
ninyi mmemuona Yesu Kristo akiwa kama amesulubiwa daima.
They saw Jesus in Galatia.
Walimuona Yesu kule Galatia.
Paul never saw Jesus face to face,
Paulo alikuwa hajamuona Yesu uso kwa uso,
but there he was on the road to Damascus.
lakini alikuwa katika njia kwenda Dameski,
And he saw this cloud,
akaona hilo wingu,
Shekinah glory.
akaona ile wingu la utukufu wa Shekina.
Paul was a theologian.
Paulo alikuwa mtu wa theolojia,
He knew Shekinah glory.
alijua utukufu ule wa Shekina, akasema hapana, huyo ni Mungu.
He said, that's God. But then he saw a man in Shekinah.
Lakini akaona mtu katika ule utukufu wa Shekina, akasema mbona sielewi,
He said, I don't understand. No man can stand in Shekinah.
hakuna mtu awezaye kusimama katika ule utukufu wa Shekina.
If a man stands in Shekinah, he would die.
Kama mtu akisimama katika utukufu wa Shekina atakufa.
So he says, I see the Shekinah, and I see a man.
Akasema naona utukufu wa Shekina, lakini naona mtu pia, mbona sielewi hii?
I don't understand. He says, who are you, Lord?
Akasema unani wewe Bwana?
Who are you?
Unani wewe?
I don't understand this.
Mbona sikuelewi wewe?
And he says, I am Jesus, who you persecute.
Akasema mimi ni Yesu unayemtesa.
And at that moment, it was like 1,000 pieces of a puzzle.
Na wakati huo ikawa ni kama vile vipisi 1000 vya jedwali lililokuwa limevurugwa vurugwa,
And every piece fell into place.
na kila kipande cha jedwali kikiingia katika sehemu yake.
And Paul the theologian saw Jesus.
Na Paulo mwanatheolojia akamuona Yesu,
He said, he's the one.
akasema huyu ndiye.
We thought he was of the devil.
Come again, come again.
We thought that Jesus was of the devil.
Tulidhani kwamba Yesu ni wa shetani,
We thought he was false.
tulidhani Yesu ni bandia, lakini
But he is the one.
Amen.
ndiye yeye.
He is the Ark of the Covenant.
Amen.
Yeye ndiye ile sanduku la agano.
He is our Savior.
Yeye ndiye Mwokozi wetu,
Amen.
He is the Messiah.
yeye ndiye Masihi wetu.
Amen.
He's the one the prophets talked about.
Yeye ndiye nabii walionena juu yake.
Amen.
He is the one,
Yeye ndiye
Amen.
the one we crucified.
Amen.
tuliyemsulubisha.
He is in the glory.
Yeye ndiye utukufu huyo.
And he said, what must I do?
Na akasema, e Bwana, wataka nikufanyie nini?
And then he tells it.
Anasema sasa juu ya hilo,
He tells the story in Acts 26.
anatuambia kisa kile katika Matendo ya Mitume 26 ile.
Listen, people of Dar es Salaam.
Sikiliza ndugu zangu wa Dar es Salaam,
He says, Jesus said,
akasema Yesu akasema,
Paul, get up and stand on your feet.
inuka katika miguu, inuka kwa miguu yako,
For this purpose I have appeared to you.
kwa kusudi hili nimekutokea.
Everybody say purpose.
Kila mmoja sema kusudi,
Purpose.
Shout purpose.
sema kusudi,
Purpose.
To make you a minister and a witness.
ili kukufanya ni kuweka wewe uwe mtumishi na shahidi
I'm rescuing you from the people.
wa mambo haya ambayo unayaona na kuwa
And I'm sending you to the people.
nami nakutuma kwa watu hawa.
Hear it. I know in your Swahili Bible it's a little different, but here's how I read it in the English Bible and also the Greek.
Na ninaposoma kwenye Biblia yangu ya Kiingereza Na Kiyunani sivyo kidogo ilivyo kwenu Kiswahili.
Jesus says, I'm sending you to open their eyes
Yesu anasema na kutuma kwao, mstari wa 18, wafungue macho yao
so that they will turn from darkness to light.
ili
Amen.
Kiswahili anasema na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru.
Jesus says to Paul, you are to open their eyes.
Yesu anamwambia Paulo, wewe ndiye wa kuwafungua macho yao, alafu wao watageuka.
Then they will turn. It doesn't say turn the people.
Hasemi hapa kwamba wageuze watu kama alivyosema Kiswahili.
No, we can't turn people.
Hatuwezi sisi kuwageuza watu,
We can't turn Tanzania.
hatuwezi kuigeuza Tanzania.
Jesus says, open their eyes.
Yesu anasema kazi yako fungua
Amen.
You are to open their eyes.
macho yao, kazi yako ni
Amen.
The Holy Spirit will help open their eyes.
kuwafungua macho yao. Roho Mtakatifu atakusaidia kufungua macho
Amen.
And when their eyes are open, they will turn.
yao mpaka pale macho yao yanapofunguka, wao watageuka,
They will turn.
Amen.
wao watageuka.
We are not turning people.
Amen.
Hatuwageuzi watu, tunafungua macho yao
We are opening their eyes from darkness to light.
Amen.
kutoka giza waielekee nuru.
And I prophesy to you, Dar es Salaam
Na ninatoa unabii kwako, Dar es Salaam
Amen.
shall see Jesus.
itamuona Yesu.
Amen.
Dar es Salaam
Dar es Salaam
Amen.
shall see Jesus.
Yes. Yes.
itamuona Yesu.
Dar es Salaam shall see Jesus.
Dar es Salaam itamuona Yesu.
Amen.
Oh,
Prophetic confirmation.
it's going to hit you. It's going to hit you.
Yes.
Itakugusa, itakugusa, itakugusa.
It's going to hit you. I have four things to say about this.
Thank you.
Na mambo manne ya kuzungumza juu hili.
Number one, we shall see Jesus in the Scripture.
Jambo la kwanza, tutamuona Yesu katika maandiko.
You see, when you preach from the Scripture,
Unapohubiri kutoka katika maandiko,
you're not just preaching principles.
si kwamba unafundisha tu kanuni
Oh, look, Elijah did these five things.
kwamba kama je,
Elijah did these five things.
Elia alifanya haya mambo matano
David did these seven things.
na Daudi akafanya mambo yake haya saba,
No, Jesus said in Luke 24,
lakini Yesu akasema Luka 24,
it says, beginning with Moses and the prophets and the Psalms, he showed that the Scriptures spoke of himself.
kuanzia tangu Musa na manabii na katika Zaburi
Amen.
alionyesha kuwa maandiko yalinena juu yake.
So when you preach the
Amen.
Kwa hivyo unapolihubiri neno,
Word, you're not just preaching sentences.
si kwamba unahubiri tu sentensi,
Oh, here's a chapter, here's a verse.
hii ni sura, hii ni aya,
But to really preach the Word,
lakini kulihubiri kweli kweli neno.
Amen.
it says, in the beginning was the Word,
Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
and the Word was with God,
na neno alikuwa na Mungu,
and the Word was God, and the Word became flesh, and his name is Jesus.
na neno alikuwa Mungu, na hilo neno likafanyika mwili, naye jina lake neno ni Yesu.
So, pastors, leaders, when you preach the Bible,
Kwa hiyo ndugu zangu wachungaji, unapohubiri Biblia,
you're not just preaching the story of David and Goliath
hatuhubiri tu habari ya hadithi ya Daudi na Goliati
and the axe head that was swimming
na kwamba walikuwa wanaogelea
and all kinds of stories.
na aina zote hizo za hadithi.
We must find Jesus in Isaiah, in Jeremiah, in the books of Moses.
Lazima tumpate Yesu katika Isaya na katika Yeremia na vitabu vya Musa
Amen.
We find Jesus.
Amen.
tunamuona Yesu kule.
So we preach Jesus from the Scripture.
Kwa hivyo tunahubiri Yesu kutoka maandikoni.
Amen.
It's like when I look at the Constitution of Tanzania,
Ninapoangalia katiba ya Tanzania,
I can read all the words.
naweza nikasoma maneno yote kwenye katiba hii,
But if I really study that Constitution,
na kama nikisoma vizuri ile katiba,
there is a man's face that I will see.
kuna sura ya mtu nitakayeweza kuiona pale.
Julius Nyerere.
Naweza kuiona sura ya Nyerere.
I will say he was a part of this.
Naweza nikasema alikuwa sehemu
Amen.
This is his vision.
ya yale ndio maono yake.
If that's true of Tanzania's Constitution,
Kama hiyo ni kweli juu ya katiba ya Tanzania,
when I look at the Bible,
unapoitazama Biblia
Amen.
it's not just Chronicles and Samuel and Malachi.
si tu mambo ya nyakati na Samueli na Malaki,
No, I see Jesus.
hapana, namuona Yesu.
Amen.
When I see the Ark of Noah,
Napoona ile Safina ya Nuhu,
I see Jesus.
namuona Yesu.
When I see the Ark of the Covenant, I see Jesus.
Napoliona sanduku la agano, namuona Yesu.
He is the Sun of Righteousness.
Yeye ni jua la haki.
Hallelujah.
Amen.
Oh, when I see Moses, I see Jesus.
Napomuona Musa, namuona Yesu.
You see Moses?
Napomuona Musa,
He was supernaturally protected at birth.
alilindwa kimiujiza alipozaliwa.
Jesus was born supernaturally.
Yesu alizaliwa kimiujiza.
Amen.
Moses brought freedom he became the Savior of Israel.
Musa akawa ndiye mwokozi wa Waisraeli.
But Jesus is greater.
Lakini Yesu ni mkuu,
He's the Savior of the world.
Mwokozi wa ulimwengu mzima.
Moses went up on Mount Sinai
Musa akapanda juu katika mlima Sinai, akapokea amri zile.
and received the commandments. Jesus went up on Mount Golgotha
Yesu akaenda mlima wa Golgotha,
and he put away every handwriting of requirement that was against us.
akafuta kila hati ya mashtaka iliyokuwa kinyume yetu, akamshinda shetani,
He defeated the devil. He won an everlasting victory.
akapata ushindi wa milele.
I see Jesus
Amen.
Yesu
in the Scripture.
katika maandiko.
Amen.
And Tanzania shall see Jesus.
Na Tanzania itamuona Yesu. Yesu ataonekana kwa Tanzania.
Amen.
Listen to my testimony.
Okay.
Listen to my testimony.
Hebu nisikilize ushuhuda wangu.
I saw Jesus,
Nilimuona Yesu,
but then I saw Jesus
lakini nikamuona tena Yesu katika mtu mwingine.
in another man. I saw Jesus in another person.
Nilimuona Yesu katika mtu mwingine.
You know, it says in Acts
Anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume
that when they saw Peter and John,
kwamba alipoona Petro na Yohana
they marveled
walishangaa.
because they were uneducated.
Walipoona Petro na Yohana, watu wale wakashangaa kwa sababu walikuwa ni watu wasio na elimu.
They marveled when they saw their boldness.
Walishangaa walipoona ujasiri wa watu hao, lakini wakakumbuka kwamba watu hao
But then they remembered they had been with Jesus.
Amen.
wamepata kuwa na Yesu.
Amen.
I had never seen a miracle.
Sijawahi kuona muujiza.
I was a young boy.
Nilikuwa sijawahi kuona muujiza, nilikuwa bado kijana mdogo tu.
And I saw Jesus in another man.
Na nikamwona Yesu katika mtu mwingine.
His name was T.L. Osborn.
Jina lake huyu bwana alikuwa akiitwa T.L. Osborn.
Many years later, he became my friend.
Baada ya miaka mingi baadaye huyu bwana akaja kuwa rafiki yangu.
He came and celebrated my birthday with me for a whole week.
Amen.
He came and celebrated my birthday for a whole week.
Alikuja akawa kwa sherehe ya siku yangu kuzaliwa kwa juma, tukawa naye juma zima.
Hallelujah. Amen.
But long before that,
Lakini kabla hata hapo nilimuona Yesu.
I saw Jesus. Thinking, this man reminds me of Jesus.
Nikawaza, nikasema huyu bwana ananikumbusha juu ya Yesu.
So the first time I was invited to a crusade, that's what we call a crusade.
Kwa sababu mara ya kwanza nilipokaribishwa kwenye crusade, kwa sababu nilikuwa naita crusade wakati, nilikuwa nakwenda kule Trinidad, nikajifunza kidogo,
I was going to Trinidad, and I studied, and I thought there are 50% Christian,
nikafikiri kwamba kuna watu asilimia karibu 50 Wakristo, alafu asilimia 50 kule ni watu Waislamu.
and then the other 50% are Muslim and Hindu. So I thought, how do I preach?
Nikajiuliza nahubiri hubiri je?
So I thought maybe T.L. Osborn.
Pengine nikasema labda pengine T.L.
I see Jesus in him, maybe he can show me.
Osborn. Na namuona Yesu ndani yake, pengine anaweza kunionyesha hiyo namna.
So I ordered all the cassette preachings
Kwa hivyo nikaagiza kaseti zake zote kutoka kwa T.L.
from T.L. Osborn.
Osborn.
I was so excited.
Nilikuwa nimehamasika mno.
And one day they came.
Na siku moja zile kanda zikaja, nikaenda nyumbani kwangu,
And I went to my house. And I knelt down.
nikapiga magoti.
I wanted to look very holy.
Nitaka nionekane mtakatifu mno.
And I started to play the cassette.
Na
I started to play the first cassette.
nikaanza kuisikiliza kanda ya kwanza.
I had ordered 50 cassettes.
Nilikuwa nimeziagiza 50 ya hizo.
So I played the first one.
Nikaanza kucheza ile ya kwanza.
I didn't like it
Alafu nikasikiliza.
because I thought T.L. Osborn didn't sound like Pentecostal preachers should sound.
Sababu nikafikiri T.L. Osborn hatakuwa kama Mpentekoste wanaposikika.
You know, the preachers I heard, they were, like this.
Wahubiri wengi nawasikia ni sauti kali ya kurindima.
But T.L. Osborn was speaking very
Lakini T.L. Osborn alikuwa anazungumza kwa namna kama ya kawaida.
So I didn't like it.
Kwa hivyo sikupenda, nikajaribu, nikasema tajaribu inayofuata.
So I said, I'll try the next cassette. Same thing.
Kadhalika nikajaribu kaseti nyingine tena.
I tried the next cassette. And he was just saying things like, God loves you.
Alikuwa anapenda anazungumza mambo ya kawaida, Mungu anakupenda.
Jesus opens blind eye.
Yesu anafungua macho ya vipofu.
Jesus makes the deaf to hear.
Yesu anafanya viziwi wasikie.
I was thinking, anybody can say that.
Nikawa nawaza, kila mtu anaweza kusema hilo, mtu yeyote anaweza kusema hilo.
But he's saying such simple things.
Anasema mambo mbona ya kawaida tu, mbona ni wa kawaida mno.
It's too simple. I wanted something complicated.
Nilikuwa nataka kitu ambacho kidogo ni cha juu.
I wanted like 10 keys to break through.
Nilikuwa nataka niambie juu ya funguo 10 za upenyo.
You know, many preachers want to make it so complicated.
Unajua watu wengi wanafanya, wahubiri wengi wanafanya uhubiri uwe mgumu mno.
He just said, God is no respecter of person.
Na
God is no respecter of person.
lakini Mungu sio mwenye kupendelea watu.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Hindu, Muslim, Christian.
Aliwajua Waislamu, Wakristo,
Come with your sins to Jesus.
akawaambia njooni, akawaita Wakristo, Waislamu, njooni na mpokee Yesu.
I was disappointed.
Nikasema nikashangazwa.
I thought, anybody can say that.
Kila mtu anaweza kusema hayo.
So after listening to five, I only listened to 5, 6 cassettes.
Kwa hivyo ikabidi sikilize angalau 4-5 kaseti hivi.
So I was thinking, I spent all this money.
Kwa hivyo nikasema, nimetumia hela yote hii.
I was a poor preacher.
Nilikuwa mhubiri bado sina hela ya kutosha.
So I said, Jesus,
Nikasema, Bwana Yesu,
why do people listen to this man?
kwa nini watu wanamsikiliza huyu bwana huyu?
What's the key?
Nini ufunguo?
It's so simple.
Nini siri? Ni rahisi.
Sometimes I ask God and he doesn't answer right.
Wakati mwingine namuuliza hili Mungu na hajibu.
But that day he did.
Lakini siku ile akanijibu.
I said, what's the key?
Nikamuuliza siri ni nini?
Instantly. Instantly, I received the answer.
Ghafla nikalipokea ile jibu.
I heard a voice say, because he believes what he says.
Nikasikia sauti, kwa sababu anaamini anachokisema.
So I was thinking,
Kwa hivyo nilikuwa nawaza,
sometimes preachers,
wakati mwingine wahubiri
maybe they don't believe what they say.
pengine hawaamini wanachokisema,
They just shouting, hallelujah, God's going to do miracles.
wanapaza sauti zao, haleluya, tafanya muujiza, kutamka,
Oh, yeah, and then they're hoping it's going to happen.
alafu wanatumaini kwamba itakuja kuwa.
They're thinking like, maybe if I shoot 1,000 bullets, I'll hit one.
Na kama nikipiga risasi takriban 1000 basi lazima nitapata mmoja.
So if I shout, God, no.
Kama nikipiga kelele kwa Mungu la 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 la.
But Jesus said to me,
Lakini Yesu akaniambia
he believes.
anaamini.
When he says the blind will see, he believes.
Anaposema vipofu wataona, anaamini.
So he can say it very softly.
Anaweza kusema kwa lugha nyepesi,
No shouting even necessary.
wala hakuna haja ya kupiga kelele kubwa.
And I said, Jesus, help me to always say what I believe.
Na anasema Yesu, nikasema Yesu nisaidie, na niweze kusema daima ninachokiamini.
Even here, I'm not here to get you excited,
Siko hapa ni kuhamasishe tu,
even though you may get excited.
japokuwa unaweza ukahamasika,
When I say Jesus began to speak to me about Dar es Salaam,
lakini nataka nikwambie Yesu alianza kuzungumza na mimi juu ya Dar es Salaam.
I don't say that every place.
Sisemi hilo kila mahala,
I knew it.
nilijua
When I say Dar es Salaam shall see Jesus,
ninaposema Dar es Salaam itamuona Yesu, naamini
I believe it. Dar es Salaam shall see Jesus.
Dar es Salaam itamuona Yesu.
I saw Jesus in another person.
Nilimwona Yesu katika mtu mwingine.
They saw Peter and John.
Walimuona Petro na Yohana.
Peter and John were not perfect.
Yohana na Petro hawakuwa wakamilifu.
They made mistakes.
Walifanya makosa yao.
They sometimes failed.
Wakati wengine walishindwa.
So this is not about you being perfect.
Kwa hivyo hili si swala wewe kuwa mkamilifu.
But when they looked at them, they said there's something about them.
Lakini walipowatazama wakasema hapana, kuna jambo juu ya watu hao, ya kwamba ni watu wajasiri mno.
And they're so bold. Why is that?
Kwa nini hivyo?
They have been with Jesus.
Wamekuwa pamoja na Yesu.
Dar es Salaam shall see Jesus.
Dar es Salaam itamuona Yesu
Oh, boldness.
kwa ujasiri wetu.
Oh, the church is too afraid.
Kanisa limekuwa yoga mno.
They're too afraid.
Kanisa limekuwa yoga sana.
You know, some people are afraid of Muslims.
Hebu tunaogopa Waislamu.
You know what I found out?
Unafikiri kwa nini nafikiri hivyo?
Some Muslims are afraid of Christians.
Kuna Baadhi ya Waislamu ambao wanaogopa Wakristo.
So we go on one side of the road and they go over there.
Kwa hivyo tunakwenda upande mwingine na wao wanakwenda kwingineko.
I used to be like that.
Na mimi nilikuwa namna hiyo.
I told the pastors the other day,
Niliwaambia wachungaji siku ile nyingine, walikuwa wanajenga msikiti kwenye jiji letu,
they were building a mosque in my city. And all the Christians were very upset.
na Wakristo wote wakakasirika.
And every day I had to drive beside that mosque.
Mimi kila siku inabidi nipite kupita kwenye ule msikiti unaojengwa, nikaona wanajenga.
I saw it being built. I saw it being built. It was the way to my office.
Nilikuwa naona kila siku, sababu ilikuwa njiani kwenda ofisini.
One day I drive by the mosque
Siku moja nikaendesha kupita katika ule msikiti, nikasikia sauti, nikanambia sauti hii, utakwenda kuhubiri kwenye huo msikiti.
and I heard a voice. And it said to me, you're going to preach in that mosque. I rebuked the devil.
Nikakemea shetani.
That's impossible.
Haiwezekani hiyo.
Who has ever heard of a preacher like me being invited to the mosque?
Nani amewahi kusikia mhubiri kama mimi nimekaribishwa kwenye msikiti?
Even though it happened once, I hear, but at that time, who'd ever heard of that?
Japo imeweza kutokea, lakini nani ameshawahi kusikia juu ya hilo?
I think that's impossible.
Lakini mbona haliwezekani?
That's impossible.
Haliwezekani.
But 5 months later,
Lakini miezi 5 baadaye wakanikaribisha
they invited me at Friday prayer.
katika ibada yao ya Ijumaa.
But then I was thinking, what do I preach?
Lakini nilikuwa nawaza nitahubiri kitu gani?
I have many good messages for Christians in church.
Ninazo jumbe nyingi kwa Wakristo kama kanisa,
Romans and Ephesians and Revelation and Psalms.
kwenye Ufunuo, kwenye Waefeso, kwenye Zaburi.
I said, I got myself in trouble.
Lakini hapa nimejiingiza matatizoni.
I have accepted an invitation to the mosque to speak and I don't know what to say.
Nimekubali mwaliko kwenda masjid kuhubiri na sijui cha kusema.
You see my problem?
Unaona tatizo langu lilipokuwa?
So God gave me a message.
Kwa hivyo Mungu akanipatia ujumbe.
I said, I have to preach the full gospel.
Nasema naweza nikahubiri injili nzima.
I'm never going to compromise the gospel.
Siwezi nikaitia maji injili.
So God gave it to me.
Kwa hivyo Mungu akanipatia ujumbe.
If you come to the friendship dinner in June, you'll hear something like that.
Utakapokuja kwenye tamasha mwezi wa 6 utakuja kusikia.
Amen.
Amen.
Boldness.
Ujasiri.
We come boldly to the throne of grace.
Tunakuja kwa ujasiri kwenye kiti cha neema.
When the church was afraid, they prayed, God give us boldness.
Kanisa lilipokuwa yoga, wakaomba wote kwa sauti moja, Bwana tupe ujasiri.
And they were filled with the Holy Spirit.
Wakajazwa na Roho Mtakatifu.
And the place was shaken.
Na mahali pale pakatikiswa.
And they preached the word with boldness.
Wakalihubiri neno kwa ujasiri.
Something is going to happen here this morning.
Kuna kitu kinatokea mahali hapa siku ya leo.
I believe the Holy Spirit's fire is going to touch your heart.
Moto wa Roho Mtakatifu utagusa moyo wako.
This was the one distinguishing mark
Hivyo ilikuwa alama moja ya kutofautisha.
2,000 years ago.
Miaka 2000 iliyopita
They didn't have Christian university.
hawakuwa na vyuo vikuu vya Kikristo,
They didn't have Christian television.
hawakuwa na televisheni za Kikristo,
They didn't have a printing press.
hawakuwa na viwanda vya uchapishaji.
These were good things, but they didn't have that.
Haya ni vitu vizuri, ndio vitu vizuri, lakini hivyo vitu vyema hawakuwa navyo.
But they had one thing.
Lakini walikuwa na kitu kimoja, walikuwa naye Roho
They had the Holy Spirit filling them with boldness.
akiwajaza ujasiri.
Something is going to happen today.
Kitu kinatokea leo.
Oh, hallelujah.
Amen.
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 I got to hurry.
Na inabidi niwe na haraka.
So,
Kwa hivyo
Tanzania,
Tanzania
preachers, you come to that seminar. You come to the seminar for the...
na wachungaji, mtakuja kwenye semina hizo.
I'm not talking about the festival. I'm talking about the seminar here.
Sizungumzi juu ya ile tamasha, na nazungumza juu ya ile semina hapa.
Something is going to happen to you.
Kuna kitu kinatokea ndani yako.
You're going to receive a new anointing to preach Jesus from the Scriptures.
Utapata upako mpya wa kumhubiri Kristo kutoka maandikoni.
You're going to receive a new boldness to demonstrate Jesus.
Utapata ujasiri mpya wa kumdhihirisha Kristo.
I saw Jesus in the Scripture.
Nilimuona Yesu maandikoni.
I saw Jesus in another man.
Nilimuona Yesu katika mtu mwingine.
But then I saw Jesus in miracles.
Lakini nikamuona Yesu katika miujiza.
Listen to me.
Nisikilizeni.
We don't preach signs and wonders.
Hatuhubiri ishara na miujiza.
This is very important.
Ile ni muhimu sana.
I do not preach signs and wonders.
Mimi sihubiri ishara na miujiza.
I preach Jesus Christ.
Na namhubiri Yesu Kristo.
And signs and wonders follow.
Na ishara na na miujiza vinafuata.
You preach signs and wonders,
Ukihubiri ishara na miujiza,
you will have very few signs and wonders.
utapata ishara chache na miujiza.
But if you preach Jesus Christ,
Lakini ukimhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa akafufuka,
crucified, resurrected, you will have miracles follow.
utakuwa na miujiza inafuata.
Hallelujah.
Amen.
Oh, thank God for that.
Mungu ashukuriwe kwa ajili ya hiyo.
So I never seen a miracle.
Kwa hivyo na mimi sioni miujiza.
So I was listening to those cassette tapes of D.L.
Nilikuwa sijaona muujiza, nilikuwa nasikiliza zile kaseti.
And D.L. Osborne always said,
Na T.L. Osborne alikuwa anasema kawaida, kama mimi naweza nikafanya, na wewe unaweza kufanya.
if I can do it, if I can do it, you can do it.
Alikuwa anasema T.L. Osborne, nikifanya kama naweza kufanya, na wewe unaweza kufanya.
Now, some preachers don't say that.
Watu wahubiri wengine wasemi hivyo.
Say, oh, someday when you become as holy as I am,
Wakati utakapokuwa siku nyingine mtakatifu kama nilivyo,
when you have as big anointing as I have,
utakapokuwa na upako mkubwa kama niliokuwa nao,
then you will do something.
ndipo utakapoweza kufanya kitu.
But D.L. Osborne never said.
Lakini T.L. Osborne hapana.
He said, if I can do it, you can do it.
Sema kama mimi naweza kufanya, basi na wewe unaweza kufanya.
And Jesus said, the works that I do shall you do also,
Yesu alisema, kazi nitendazo nanyi pia mtazifanya, na kubwa kuliko hizi mtazifanya.
and greater works shall you do. So that's what I do.
Kwa hiyo ndicho nilichokifanya, ndicho nitakachojikuta katika semina.
That's what you'll find at the seminar. I will never say, come forward to receive Peter Youngren's anointing.
Mimi sikwambii uje upokee upako wa Peter Youngren, njoo hapa mbele upokee upako wa Peter Youngren. Hapana.
Of course you can't have Peter Youngren's anointing. It belongs to Peter Youngren.
Ndio unaweza kuwa na upako wa Peter Youngren, ni mali ya Peter Youngren,
But you don't need Peter Youngren's anointing
lakini huhitaji upako wa Peter Youngren kwa sababu unaye Yesu.
because you have Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
And so I saw Jesus.
Kwa
I listened to those tapes.
nikasikiliza hizo tape nikamwona Yesu.
And then I went to Trinidad.
Alafu nikaenda kule Trinidad
I think I want to practice this.
ili nikafanye mazoezi.
I'm not sure if God really does miracles.
Si na hakika sana kama kweli Mungu anafanya miujiza.
But I thought, nobody knows me in Trinidad.
Lakini nikawaza hakuna mtu anayenijua kule Trinidad.
So if it fails, I will never tell the story.
Kwa hivyo kama ikishindikana basi sitasema juu ya mambo hayo.
I'll go back to Canada and say hallelujah.
Nitarudi kule Canada na kusema haleluya, mambo mzuri, nimerudi.
But I thought, I'm going to go to Trinidad.
Lakini nitakwenda Trinidad
I'm going to behave as if Jesus is alive now.
na nitakwenda kuonyesha kana kwamba Yesu yuko hai sasa.
So I went to San Fernando in Trinidad,
Kwa hivyo nikaenda katika ule mji wa San Fernando kule Trinidad, na nilikuwa nahubiri,
and I was preaching. And then when I finished, I said, now, I want all those who are deaf, please come forward.
na nilipomaliza nikasema sasa, hebu wale ambao ni viziwi, hebu njooni mbele.
Nobody came.
Hakuna aliyekuja.
I'm thinking there was a good crowd. There was some deaf people here.
Nilikuwa naona kuna kutaniko kubwa namna ile, basi lazima kuna kiziwi mmoja angalau asikii vizuri, lakini hakuna alikuja.
At least a little bit deaf. Nobody came. I was thinking, why?
Nikajiuliza kwa nini?
And then I thought, if they are deaf, they can't hear what you just said.
Nikawaza kama wao ni viziwi basi hawawezi kusikia unachokisema.
Oh, you see, I was a beginner. I didn't understand this.
Okay, nilikuwa sijaelewa.
Of course, if they are deaf and I say come forward, they can't hear that I say come forward.
Kwa hivyo kama ni viziwi hawawezi kusikia na hawawezi kuja kwa sababu wao ni viziwi, hawawezi kuja.
So I strengthened myself.
Kwa hivyo nikajitia nguvu kidogo.
And I said, bring people who are deaf.
Nikamwambia basi watu walio viziwi hebu waleteni viziwi.
I had about 10 people.
Basi kukawa na watu 10 walioleta.
I was so nervous.
Nikawa na wasiwasi sana.
I wasn't a great man of faith.
Sikuwa mtu mkubwa sana, shujaa wa kiimani.
But I said, well, Jesus, it's you.
Na nikasema, Yesu, shauri yako.
Here we go, Jesus. Here we go.
Kazi kwako Bwana Yesu.
I was just like a young boy almost.
Mimi nilikuwa bado kijana mdogo tu.
Here we go, Jesus.
Kazi kwako Bwana Yesu.
So I said, I didn't know how to pray.
Nilikuwa sijui jinsi ya kuomba.
So I wanted to sound very authoritarian.
Kwa hivyo nikataka nionekane kwamba ni mtu wa mamlaka kidogo.
So I said, you deaf spirit,
Nikasema, ewe pepo wa kiziwi, wa uziwi, toka.
come out! And I think probably nothing happened.
Kama kilichotokea.
I was so surprised.
Nilishangaa.
9 out of the 10 were healed right there.
9 kati ya 10 walipona pale pale.
And the other one who came, I said, I was thinking,
Come again.
I was thinking, this is amazing.
Nikajaribu kuwaza kuna hili jambo la kushangaza kidogo.
You see, the way my brain is,
Namna ambavyo akili yangu ilivyo,
I'm not good for miracle ministry.
mimi sijione kama mahiri kwenye huduma ya miujiza.
I'm a very logical person.
Mimi ni mtu wa kufikiri zaidi.
You know, some preachers, they just blink like this and they look in the ceiling.
Watu walikuwa wanahubiri, wengine wanapiga piga macho, wanapapasa macho, wanaangalia kule darini, sema kuna malaika pale, kuna malaika pale.
And they say, oh, there's an angel there, there's an angel. But it's actually just a light. So I am so logical.
Lakini ni taa tu.
I'm very logical.
Mimi ni mtu wa kufikiri zaidi, mtu wa kutumia akili zaidi.
I said, Jesus, I don't think I'm good for miracle ministry.
Nikamwambia Bwana Yesu, mimi sidhani kama mimi mtu mahiri sana kwenye mambo ya miujiza.
But Jesus said, I've called you.
Lakini Yesu akasema mimi nimekuita.
And so that's how I said, that's Jesus.
Nikasema huyo ni Yesu.
I saw Jesus in a miracle.
Nimemuona Yesu kwenye ile miujiza.
Oh, I could tell you stories all day and all night.
Naweza nikakwambia hadithi usiku mzima, mchana mzima.
Tanzania shall see Jesus.
Tanzania itamuona Yesu.
Hallelujah.
Amen.
You know, I was preaching in Kisii town
Nilikuwa nahubiri kwenye mji wa Kisii kule Kenya.
in Kenya. We were in the stadium.
Tulikuwa kwenye uwanja.
Now, most of the people are from the Kisii tribe.
Wengi waliokuwa mahali pale ni wa Kisii wenyewe.
But there's about 300 people in that town that come from India 100 years ago.
Kuna watu kama 300 hivi ambao wametoka Uhindini miaka kama 100 iliyopita.
I don't know, is your microphone okay? Can you hear okay? So I was preaching there.
Kwa hivyo nilikuwa nahubiria, na usiku moja
And one night, I wanted to pray for people who were paralyzed.
na nataka kuombea watu ambao ni vilema, waliolemaa.
And there was a man there from India. His name was Prabhulal.
Kulikuwa mtu mmoja kutoka Uhindini, Prabhulal.
Prabhulal. Everybody knew him. He was a very rich man. He owned many houses.
Kila mtu alikuwa akimjua kwa bwana alikuwa tajiri, alikuwa na majumba mengi, lakini alikuwa kwenye kiti cha kusukuma.
But he was in a wheelchair. And I said, rise up and walk.
Nikasema inuka utembee, na yule Prabhulal akainuka akatembea,
And Prabhulal got up and walked. Just like that. And the people were so happy.
na watu wakafurahi mno, na wachungaji wote wakafurahi mno,
And all the pastors were so happy. They said, he's a Hindu from India.
wakisema huyu bwana Mhindi kutoka India huyu,
We have never seen Jesus heal a Hindu.
hatumuoni, hatujawahi kumuona Yesu anamponya Mhindi.
So it was wonderful. And every night Prabhulal was there.
Na kila jioni Prabhulal alikuwa pale.
One night, I'm leaving the stadium, and Prabhulal comes.
Usiku mmoja naondoka kwenye ule uwanja, na yule bwana Prabhulal akaja, akasema anahitaji kuongea, tuna tatizo sisi.
He says, I need to talk. We have a problem. I said, what's your problem?
Kama tatizo alikuwa tatizo lako nini?
You are healed. He says, there are 300 more Hindus.
Umeshapona. Kuna Wahindu 300 wengine hawaongei Kiingereza na wengi wao hata Kiswahili hawajui.
They don't speak English. Many don't speak Swahili. Can you come and preach in our temple?
Je, unaweza kuja kuhubiri kwenye hekalu letu kule?
So I said, okay.
Kwa hiyo nikasema sawa.
Tomorrow night after the stadium,
Baada ya mkutano wa kesho kwenye uwanja nitabadilisha shati langu, alafu nitakuja kule kwenye hekalu lenu.
I'll go and change my shirt. Then I come to the temple. So I did.
Kwa hivyo nikafanya hivi, hakuna kuimba.
No singing. I'm coming there, walking in.
Nikaja pale natembea,
And they're throwing flowers on the ground so I can walk.
wanatupa maua pale, wanamwaga maua chini,
I'm thinking I'm Dalai Lama.
wakifikiri kwamba mimi Dalai Lama natembea juu ya yale maua waridi.
I'm walking on roses into the temple. And there was a big God
Na kulikuwa na jisanamu lao kubwa la Mungu akiwa na macho mengi na mikono mingi akiwa nyuma yangu pale.
with many eyes and hands right behind him. Did you feel demons?
Je, ulihisi mapepo pale?
No, I don't feel demons.
Mimi sikuhisi mapepo.
Demons feel me. I don't feel demons.
Mapepo ndio yananihisi mimi, mimi siwahisi mapepo.
They feel me. I don't feel them.
Wao wananihisi, wao wananihisi mimi, sio wao mapepo.
I don't have time to smell demons.
Mimi sina muda wa kuwahisi mapepo.
So we were drinking tea.
Kwa hivyo tulikuwa tunakunywa chai,
We have not praise or worship, we have tea.
sio kuabudu na kusifu, hapana, tulikuwa tunakunywa chai.
The big God.
Na kulikuwa